Mji wa Songea ulioko kusini mwa Tanzania ni miongoni mwa sehemu zenye historia kubwa ya mapambano ya wakoloni na Waafrika. Vita vya Majimaji vilipiganwa katika mji huu kati ya mwaka 1905 na 1907. Wajerumani walifika eneo hili mwanzoni mwa karne ya 19 wakitangaza dini kwenye maeneo ya Peramiho na Nyasa, ambapo walikaa na kujenga mahekalu wakiwahubiria dini wenyeji. Baltazari Nyembosia ni mkurugenzi wa makumbusho ya Majimaji. Anasema wakati wa utawala wa kikoloni wa Wajerumani hapakuwa na amani, lakini baada ya vita kuisha ukoloni wa Kijerumani uliendelea. Pamoja na hayo, Wajerumani walikuwa na maeneo ya kuishi kama anavyoeleza zaidi mkurugenzi huyo.
Kwa mfano kwa hapa Songea kuna maeneo ambayo ilikuwa ni boma la Wajerumani, na hili boma la Wajerumani ni boma ambalo limejengwa miaka 1902 na mpaka sasa limetumika kama ofisi ya mkuu wa wilaya ya Songea mjini.
Wamishonari wa Kijerumani walitembea kwa miguu zaidi ya majuma mawili kuelekea eneo la Peramiho na Nyasa kutafuta maeneo ambayo yalikuwa na hali ya hewa nzuri pamoja na ardhi. Wengi walipoteza maisha kutokana na maradhi ya milipuko na ugonjwa wa malaria. Jambo kubwa analotamani Baltazar ni kuona historia kati ya Ujerumani na Tanzania inatunzwa vizuri kwa manufaa ya vizazi vya baadaye.
Kama kukiwa na mashirikiano mazuri baina ya balozi za Tanzania na Ujerumani, kwamba wataona namna gani sasa kuboresha yale maeneo ambayo wao kama Wajerumani walipita, basi yaendelee kuwepo. Kwa hiyo kuna hilo mahakama ambayo ilikuwa ni mahakama ya mwanzo kabisa kujengwa hapa ya miaka 1800 na kitu, sikumbuki mwaka exactly, lakini ni mwaka 1800 na kitu, ambayo pia pembeni yake kuna hiyo gereza, lakini pia kuna makaburi ambayo yalitumika kwa ajili ya kuwazika wale watu ambao walikuwa wafanyakazi wa Kijerumani waliokuwa kifa kwa wakati wakiwa wanahudumu Tanganyika, lakini pia wakati wa vita ya Majimaji.
Mwanahistoria huyu anasema yapo mengi ya kujifunza pale unapofanya utalii wa ndani na kujifunza historia ya kale. Songea ni mji ulioko katika mkoa wa Ruvuma kusini mwa Tanzania.